Elder Ernest Njoroge, yeye ndiye anayeleta neno, kwa hivyo tunamkaribisha katika jina la Yesu. Karibu sana.
Hamjambo wapendwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa fursa hii kuweza kuja hapa kwenu na ili tukaweza kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu vile vile kwa sababu ya mchungaji kwa sababu ya kunikubalia nikuje upande huu pamoja na Reverend wetu Samuel Karanja kwa sababu ya kunipa fursa hiyo. Si jambo la kawaida. Madhabahu haya huwa ni ya mchungaji, na kwa hivyo anapompa mshirika si jambo la kawaida. Wacha niseme huwa imenagharimu mkono wake. Bwana asifiwe. Manake yeye ndiye amepewa madhabahu aweze kuhudumia watu wake. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu vile vile kwa sababu asubuhi ya leo nasikia kumtukuza, manake sauti yangu jana ilikuwa imepotea kabisa. Kuna mahala ambapo tulienda, manake Mungu ametusaidia katika kanisa letu, wazee walishikana wakakusanya pesa pamoja wakatengeneza self help group ambao kwa wakati huu tunasukumwa na welfare office ibadilishwe kutokuwa welfare nini self help group iwe CBO, kwa sababu imekuwa kwa spidi ya juu sana. Kama wazee tukakaribisha wamama nao wakaingia, tukakaribisha watoto wetu, tukakaribisha marafiki. Sasa imekuwa group moja kubwa sana ya watu karibu 100, na tunanunua mashamba, tunakatakata plot, tunauza. Kwa wakati huu tuko phase 4. Tulinunua ya kwanza tukauza, mpaka sijui plot mbili tatu, tukanunua ya pili imebaki plot mbili ama tatu, tukanunua ya tatu, nao hiyo imebakia plot kama 9. Tuko na phase 4. Hiyo manake mahali prime zimenunuliwa jana, zimebakia kutoka plot 24, manake ni eka 3, imebakia plot sita, tano, plot 5. Kwa hiyo Mungu ametubariki kwa njia hiyo. Nasema hivi kwa sababu kuna mahali tu shamba moja ambalo tuko nalo kule Longonot karibu na TVET ambayo ilijengwa pale na serikali, nikaelezwa nipeleke macustomers huko, tukakuta upepo mkali sana huko na kabaridi, upepo ambao una kabaridi, na kwa hivyo ndio unasikia sauti yangu imebadilika kwa sababu ya upepo ule. Hata nimeshukuru ndugu ameniuliza hapa, unakunywanga maji ya ndimu? Nikamwambia ndio sana, kama wakati huu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Naona pengine shetani hakuwa anataka pengine nilete lile neno nataka kuleta hapa. Maanake tena asubuhi wakati nimejitayarisha nataka kutoka nigurumishe gari, naona mguu mmoja iko chini. Hey, kashindwa nini tena hii? Haya, kwenda pande nyingine ili nifungue nitoe jack, ingine ya mbele iko chini. Miguu miwili, mguu ya upande wa dereva na upande wa boy nyuma. Ai. Nikasema shetani hataki nipeleke neno DCK. Anasikia vibaya. Kwanza nimeanza na homa, sasa ni gari magurudumu mawili yako na pancha. Lakini nafikiri ni kule tuko tumeenda, manake kuna miiba mingi, nafikiri hiyo sababu. Kwa hivyo lakini shetani aibike, manake neno la Mungu litafika. Praise the Lord. Jambo hilo lingine ni kwamba nilipokuwa natoka nyumbani, hatungeweza kuja na mke wetu. Tuko na tutoto tudogo. Sisi tulitoka kulea, lakini hiyo hao si wetu, ni wajukuu. Kuna watoto wetu wawili ambao hawako katika nchi hii, wako nje, na mmoja wao tuko na watoto wake wawili. Kwa hivyo mke wangu ndio anawaangalia, na kwa hivyo hatungeweza kujitayarisha tuje na yeye. Vile vile wengi wenu mnajua yeye ni kidney transplant patient, hawezi safiri ndani ya gari ambayo iko na watu wengi kwa sababu ya hewa. Ndio sababu tangu afanye transplant sijakaa bila gari. Nikanunua ya kwanza nikauza, nikanunua ya pili nikauza, sasa niko na gari ya tatu.
Hii ni sababu ya kukaa na gari, kwa sababu hawezi safiri katika public means. Itakuwa shida kwake, manake immunity yake iko chini na anaweza pengine pumua chochote kile, pengine TB, homa kama hii ambayo niko nayo. Kama sasa nikienda lazima niweke barakoa tukiwa naye kwa nyumba nisimwambukize. Kwa hivyo immunity yake iko chini, na kwa hivyo hatukuweza kuja na yeye, lakini kama gari lingekuwa na nini angevaa barakoa na tungekuja pengine na yeye. Praise the Lord. Kwa hivyo alinipa salamu nyingi na akaniambia niwasalimu, anawapenda. Salamu zingine ni kwamba tumeongea na mchungaji asubuhi ya leo. Nilikuwa niingie ofisi ili tuache tumepanga panga mambo. Nikamwambia mchungaji kwa sababu ya vile mambo nimekuta gari imefanya siwezi pitia hapo. Wacha niende straight. Kwa hivyo nimeteremka tu kwa stage ya kupanda gari na kuja, na akaniambia peleka salamu nyingi kwa wapendwa hawa DCK. Pokeeni salamu za Reverend Samuel Karanja. Jambo hilo lingine ni kwamba sasa tutaelekea katika neno. Najua wapendwa wengi wananijua, wengi tulikuwa nao katika kanisa la Useria na waona hapa na kwa hivyo pengine wachache ndio hawanijui. Naitwa Eldanes Njoroge, nampenda Bwana, amenilinda, amenihifadhi na naendelea kupiga hatua katika wokovu, nikisema ya kwamba sijafika kama vile Paulo alivyosema, bado naendelea kupiga hatua na kuchuchumia ili niweze kufikiana wakati Yesu atakapokuwa narudi. Neno la leo, kama tungekuwa na bodi, ningeuliza kama tungekuwa na bodi ingenisaidia sana, lakini hata kama hatuna nitajaribu kulielezea. Maanake wakati mwingine mimi ni mwalimu, ningependa kuandika mambo machache pale. Sijui kama kuna board ya wana Sunday school. Hakuna. Sawa sawa, nijaribu kuelezea. Kwa hivyo nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi na ni vizuri watu kujua hivyo. Na sasa nimeretire. Nakaribia kwenda kujiandikisha kuchukua zile pesa za serikali za wazee ili hata na mimi niwe nazipokea. Praise the Lord. Kwa hivyo nimepiga hatua ya miaka na nasikia kumshukuru Mungu, manake sio wengi. Nasikia wengine wameaga wakiwa tu kazini, wengine wamefika mahali wameondoka kwa njia moja ama nyingine, lakini Bwana amenilinda mpaka wakati huu. In fact, I retired 6 years ago. Kwa hiyo unaweza angalia mahali miaka yangu inaelekea. Na si ile miaka kudanganya kipande, yangu ni ile hasa. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Jambo lingine mchungaji, ningependa kuuliza ni kwamba nitapenda nieleze nitatumia dakika ngapi. Mimi ni mwalimu kwa sababu hata darasa saa hii niko na shule yangu kidogo. Napenda kuweka muda. Nilipomaliza shule, nilipotoka katika kazi nikaingia kazi ya ukulima ikanishinda. Maanake hiyo sio laini yangu. Na hakika tulifanya fanya miaka miwili mitatu, pesa karibu 400,000 zikapotelea huko. Tukamwambia Mungu atutarudishia shilingi zingine huko. Tukasema acha tuanze shule ambayo ni laini yangu. Na kwa wakati huu niko na kashule kidogo ambayo tulianza chini kabisa. Tulianza, wale wameelewa mambo ya shule, tunaanza na pre group, tunapanda PP1, PP2, grade 1, grade 2, grade 3, tuko grade 3, next year ndio tunaingia grade 4. Kwa hiyo tulisema tuanze pale, tupande polepole na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo ndio nasema napenda kuweka muda, manake hata kwa wakati huu ingawa mimi sifundishi, wananiita director, nawaambia hapana, niita director, call me your colleague, manake mimi nimekuwa ni mwalimu, ingawa sifundishi, niko ofisi, bado naangalia ili waweze kufanya kazi vizuri. Ni shule kiwango hicho unaona imepanda kwa sababu kutoka grade PP pre group mpaka grade 3 niko na walimu wanne, niko na watchman na niko na mpishi. Wanakula huko saa hii, wanakunywa uji ama chai na ndazi. Saa 7 wako na lunch. Saa 10 kabla, saa 9 kabla wajaenda nyumbani wanakula either ndizi ama watermelon ama chungwa ama embe. Kwa hivyo Mungu ametubariki. At the moment tuko na watoto 80 na tulianza Januari. Mungu ametubariki kwa njia hiyo. Nimeomba nipewe muda kwa sababu naona hiyo muda utanikimbisha. Manake sitaki kuhubiri kama mhubiri mmoja ambaye alihubiri akahubiri akahubiri akahubiri, watu wakachoka. Wamama wale walikuwa na watoto wakaanza kutoka nje kunyonyesha watoto, maanake watoto wameanza kulia. Wazee wakaanza kutoka azifu, wanaenda kujisaidia, wanasimama huko nje, wanaanza kuongea kwa sababu muda umesonga kusonga. Wakati huo jambo hilo lilikuwa linaendelea, chura akatoka huko nje, chura anarukaruka hivi hivi, shangaa, chura anakuja, akakuja, akakuja, akasimama hapa, akawa amemtazama mchungaji. Chura. Mchungaji akauliza elder, what is the meaning of all this, elder? Elder akasimama akachukua microphone nyingine akamwambia mchungaji, kama ilivyokuwa wakati wa watoto wa Israeli na Faraoni, Mungu alipoona watoto wake wameteseka sana, alianza kuleta vitu kama hivi, alileta chura na mchungaji. Hii ni ishara kwamba Mungu anasema achilia watu wake, umewatesa sana. Sasa mimi sitaki kutolewa hapo na chura, ndio nauliza muda ili niweze kujipanga. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo mchungaji alipoelezwa hivyo akaona hakuna jambo lingine, akamwambia simameni tuseme neema, maanake imewekwa nafasi ya nani? Ya Firauni ambaye alitesa wana wa Israeli. Praise the Lord. Siku ya leo somo ambalo pengine shetani hapo anataka lifike hapa ni juu ya giving and church finance. Giving and church finance. Hiyo ndio title nimeipatia. Giving and church finance. Tutasoma vitabu kama vinne hivi. Lakini mimi nitafupisha na sitarudi kwa ndani maanake tutakuwa tumesoma. Nitauza tu kidogo kidogo, maanake ni somo refu hivi hili ambalo linaweza pengine kuchukua about 2 Sundays, lakini let me see whether I can condense it na itakuwa ni vizuri. Tutasoma Malachi, ni vizuri kuandika Malachi 3:10, Malachi mlango wa 3 tutasoma mstari wa 10, Leviticus 27 ambao tutasoma 30 to 32. Leviticus 27 ni kitabu cha Walawi 27 30 to 32. Vile vile tutasoma Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Alafu tutasoma Numbers 18 21 to 31. Tutapunguza tu pana jari. Ningesema tuandike manake utapata nafasi ya kusomea nyumbani. And then Numbers hiyo 23 verse 19. Numbers 23 verse 19. Nasema hivi ili uandike, unaweza enda kusoma nyumbani. Uwe kama wale wana wa Berea ambao Biblia inasema ya kwamba walipoenda nyumbani warudi katika maandiko na kuangalia kama kwamba vile walifundishwa na Paulo hivyo ndivyo ilivyo, na kama ndivyo Bwana alivyosema. Siku ya leo ni vizuri kujifundisha. Leo si mahubiri naleta mafundisho, na kwa hivyo nitaenda pole pole, na mafundisho ni vizuri. We can't stop learning. Learning is very important. Kusoma ni vizuri, manake mtu mmoja alisema ya kwamba tunapoacha kusoma tunaanza kuzeeka. When we stop learning, we start aging. Why? Because aging does not start with the body, it starts with the mind. Praise the Lord. Aging starts with the mind. Kwa hivyo tukianza kukosa kusoma jambo jipya pengine kila siku, we start aging because aging starts in the mind and not with the body. Praise the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tujifundishe mambo kidogo machache kutokana na vitabu hivyo. Na mwingine akasema Ya kwamba na ndio nasema leo tunajifundisha ya kwamba we are old. You are old. Wacha niseme hivi, you are old. Whether at 20 or 80, when you stop learning. When you stop learning, you are old. Whether you are 20 or 80, you are old. Kwa hivyo kusoma ni vizuri. Mwingine akasema ya kwamba alikuta jamaa ama mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa T.L. Osborn at the age of 93 consulting his dictionary. Kwa hivyo he was learning something new. T.L. Osborn akipitia dictionary, akiangalia neno fulani, he was still learning at the age of 93. Na huyu mwenye kuandika hiyo biography akasema kwamba that's why T.L. Osborn lived over 100 years. Why? Because he kept learning. Kwa hivyo therefore today open your mind to some learning na itakuwa ni vizuri. Vitabu hivi ningependa tu tusomewe kama kuna mtu ana Biblia nataka tusomee, maanake ujumbe wangu uko kwa Kiingereza, ningependa tu tusomee. Kama uko na Biblia mpatie microphone atusomee hizo vitabu. Mimi sitaingia ndani pale, nitaelezea tu kidogo. Kama kuna microphone apewe au elder atusomee kama iko, ili mimi niingie kwa neno straight, tuweze kupunguza wakati kidogo. Kwanza ni Malaki 3:10, hiyo ni verse moja. Tuteremke tu hivi nitakuelezea. Malachi 3:10. Kitabu cha Malaki 3:10. Nataka tusome tu kwa Kiswahili, nitaendelea na kuelezea kiasi.
Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwapo nafasi ya kutosha au la. Amen.
Toka twende Leviticus 27 30 to 32. Pia Mungu nataka tu kuendelea kushika hiyo mambo, maana mimi nitapitia tu kwa kuelezea kidogo kidogo na itakuwa ni vizuri. Walawi, kitabu cha Walawi 27
27.
verse 30 to 32.
Biblia inasema tena, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Amen.
Amen. Tuendelee Proverbs chapter 3 verse 9 and 10. Nataka tuende ukiendelea kushikanisha, mimi nitakuja kuelezea kidogo tu katika vitabu vile.
Proverbs 3:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Asante Elder, and Numbers 18:21 to 31. Tutapunguza, nitakwambia vile utasoma ili tusichukue muda sana.
Wapendwa wataenda kumalizia nyumbani na itakuwa ni vizuri. 18 verse 21.
Biblia inasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Amen.
Ya, umefikisha hiyo ni 21. Wacha turuke kidogo, nisitaki ukienda nyumbani wapendwa, mtasomea soma zote itakuwa vizuri. Enda 25.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapo itwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka. Tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapo itwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka mtakapo ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, na katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka.
Hiyo namba 25, twende verse 28.
Hivyo ninyi nanyi mtasongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Aroni kuwa kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana.
Twende tumalizie na verse 30.
Kwa ajili ya hayo utawaambia, mtakapoinua umo hayo yaliyo mema, ndipo yatahesabiwa kuwa ya Walawi, kama kuongeza kwake sakafu ya kupuria nafaka na kama maongeo ya kinu cha kushindikia zabibu. Amen.
Amen. Amen. Ndugu, sasa unaweza keti. Tupige ndugu yetu makofi kwa sababu ya kutusomea vizuri. Kwa wakati huu ningetaka nipitie katika maneno hayo kiasi, nielezee mambo machache kuhusu giving and church finance. Sijui tutahitaji nani atasaidia? Kuna mtu anaweza kuja tusaidiane kidogo tu kutafsiri kwa Kiswahili, weke kwa Kiswahili, weke kwa Kiswahili tafadhali. Ndugu, tusaidiane tu. Au tafadhali.
Najaribu.
Jaribu. I want to speak about giving and church finance. Giving and church finance.
So ningependa kunena kuhusu utoaji na fedha kanisani.
The reason is because various organizations in the world
Sababu ni kwamba shirika nyingi dunia hii
are run using money.
zinaongozwa kutumia pesa,
And no organization can run without funding.
na hakuna shirika ambayo inaweza endeshwa bila pesa.
A church is an organization.
Kanisa ni shirika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A church is an organization.
Kanisa ni shirika.
And the activities that they go about and are run in the church have to be funded.
Okay. Na zile mambo ambayo yanatengenezwa ama yanafanyiwa kanisani zinahitaji kufadhiliwa na pesa.
And it is financed through different forms of giving.
Na mambo ambayo yanafanya kanisani zinafadhiliwa kupitia kwa pesa ambazo zinatolewa ama matoleo.
These various ways of giving were designed by God alone in His own wisdom.
So njia nyingi sana za matoleo kanisani ni Mungu alidesign ama Alipanga kwa hekima yake.
And what we cannot do, we cannot question the wisdom of God.
Na kila ambacho hatuwezi fanya ni kuuliza maswali Mungu ama question.
Praise the Lord. Now, the purpose why we give or finance or we fund various activities in the church
Sababu ya matoleo kanisani ama tunahifadhi tunafadhili mambo kanisani
is because of the following five reasons.
ni kwa sababu ya sababu tano zifuatazo.
The reason why we give.
Sababu kwa nini tunatoa ni sababu ni tano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Reason number one is fulfilling an obligation.
Sababu ya kwanza ni Sorry.
Fulfilling an obligation.
Yes, ni kutimiza obligation ama ni inaitwaje? Wajibu. Yes, ni kutimiza wajibu.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
That's one.
Nilikuwa atakuja.
Fulfilling an obligation.
So moja ndio hiyo ni kutimiza wajibu.
My brother and my sister, you ought to know that.
Ndugu yangu na dada yangu, inabidi tujua hiyo.
Number two, it's an act of worship and gratitude.
Sababu ya pili ni kitendo cha kuabudu Mungu.
When you are walking with tithe or with your other offerings,
Aidha ni tithe ama matoleo,
and you are walking towards this box,
na unapotembea na matoleo yako kwa sanduku hili
you are worshiping God.
unaabudu Mungu kwayo.
It's an act of worship.
Ni kitendo cha kuabudu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Giving itself is an act of worship.
Ya kutoa ama matoleo yenyewe ni tendo la kuabudu Mungu.
It's also an act of gratitude.
Pia ni kitendo cha shukrani, kushukuru Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Number three, I said I will not explain so much.
Sababu ya tatu ni
Number three is support for God's ministry.
ya tatu ni kusupport ama ile huduma ya Mungu.
Very correct. Number four
Nambari ya nne ama sababu ya nne
is missions.
ni missionary.
We give because of missions.
Missionary. Tunapeana ili kwamba kuendeleza umissionary.
Maybe there are times when we hear that we are supposed to pray because maybe we are giving for a certain mission.
Yes, so kunapotangazwa ya kwamba tunataka tu pledge ama kuahidi kwa sababu ya umissionary fulani,
Remember, the Bible tasks us to give because of missions.
kumbuka ya kwamba Biblia inatuamuru kutoa kwa sababu ya kazi ya missionary.
In Matthew chapter 28, verse 19 to 20,
Yeah. Mathayo 28 hapo kuanzia 20 19 na 20 hapo.
we have been 19 and 20, we have been commissioned.
Yeah, tumeamrishwa ama tumewekwa commission,
It is not the pastor who has been commissioned.
na sio pastor
It is all of us.
ndio ametuagiza hivyo ama tumeamuru hivyo, ni sisi wote.
It is all of us. We have been commissioned.
Si pastor peke yake, ni sisi wote tumepewa hiyo kazi.
Therefore, we give to support missions.
Kwa hivyo tunatoa ili kusupport ama ili kuendeleza kazi ya missionary.
And number five, it is to care for the needy.
Ya tano ni kwamba yes, sababu ya tano ya kutoa ili kwamba tusaidie wale ambao wahitaji.
To care for the needy.
Ili kutunza wahitaji.
I don't know whether here you have a way of caring for the needy.
Sijui hapa kama muna njia ya kutunza wale wahitaji miongoni mwetu.
At our place, if something happens to somebody in the church, maybe a brother or a sister, or maybe father or mother.
Kule kwetu ni Karagita.
Yeah, correct.
Yeah, kule kwao Karagita wana hiyo mpangilio, iwapo kama kuna mtu labda amefiwa ama amepatwa na tukio fulani, kuna vile wanasaidiwa, tunawasaidia, wanasaidia.
Remember, I'm talking about the church, not those other organizations in your village or in your states, but in the church.
Kumbuka naongelea mambo ya kanisani, ushirika kanisani, sio kule nje, ni kanisani ushirika.
We have a WhatsApp.
Iwapo muna ile WhatsApp ama mtandao,
If a brother of mine or a sister of mine maybe has been in hospital, maybe for 2 weeks, the church comes in.
yes, so tuna WhatsApp. Iwapo kama kuna ndugu ama dada ambayo labda amelazwa hospitali kwa muda wiki moja wiki mbili, tuna WhatsApp.
And through the WhatsApp we give.
Kupitia kwa ile mtandao ya kanisa tunapeana.
We are obligated to give 200 each.
Yeah, so hiyo ni Ni wajibu ya kila mmoja wetu tutoe 200, kila mmoja 200 anatoa 200 200.
But according to you, the way God has blessed you, you can give and give up to 500, and they do.
Lakini sasa hiyo ni ya chini tu. Iwapo umebarikiwa zaidi unaweza toa hata zaidi ya hiyo 200.
And we help that person who is needy.
So huko kwao hapa ndio mipangilia kwamba wanasaidia yule mtu ambayo ni hitaji.
That's why we have this number 5, care we give in the church to care for needy.
Ndio sababu tuna hiyo sababu ya tano ya kanisa kutoa kwa sababu ya hitaji.
Therefore, because of these 5 reasons of why we give,
Kwa hivyo kwa sababu ya sababu hizi tano za kutoa,
God in His wisdom has designed ways through which we can give.
Mungu katika hekima yake ametengeneza njia ya matoleo.
And these givings, number one is
Na hii kutoa, nambari ya kwanza kutoa ni njia moja kutoa ni tithe, zaka.
tithe. I want to give you 8 ways of giving.
So kuna sababu nane wa njia nane ya kutoa.
Number one, I've said, is tithe.
Njia moja ya kutoa ni tithe ama zaka.
And remember, it is giving.
Fungu la kumi.
And remember again, we talk of giving, not paying.
Fungu la kumi. Ni kumbuka, nasema kwamba unatoa sio kulipa, sio malipo.
I've heard some people say, I've not, this month I've not paid my tithe.
Nimesikia watu wakisema hivi.
It is not paying, it is giving.
Yes, nimesikia watu waamini wakisema kwamba hey, hii mwezi sijalipa fungu langu ama sijalipa hii.
What are you paying?
Hapana, sio hivyo.
It is giving, not paying.
Ni kutoa, sio kulipa.
Giving number 2
Ya matoleo ama njia moja ya kutoa ya pili ni zaka ama sadaka.
is offerings. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
I want to mention them and then I will touch a few.
Nataka nitaje machache.
Then number 3 is pledges.
Namba ya tatu ni ahadi.
Pledges.
Ni ile ahadi.
Number 4,
Namba ya nne ni
there is what we call free will offerings.
kuna ile matoleo ya hiari ama sadaka ni matoleo ya hiari.
Yeah, exactly.
Yes, matoleo ya hiari.
Free will offerings.
Yes, matoleo ya hiari.
Number 5, offerings in kind.
Ya tano ni yes, hiyo inaitwaje?
Offerings in kind.
Ila matoleo ya
When you bring little, little objects, maybe if it is maize, bring maize. If it is beans, bring beans.
In kind. Sasa hii inaitwaje kwa Kiswahili? Malimbuko. Malimbuko.
Yeah,
Okay, yeah, ndiyo malimbuko, malimbuko. In kind, yeah.
yeah, in kind. You number 5.
Hii namba tano.
And number 6, grace-based giving.
Ya sita ni so iya matoleo kulingana na neema.
Praise the Lord. Very correct, my brother.
Yes. Yes, thank you so much.
Tumpigie makofi.
Amen. Thank you so much.
Alikuwa anasema nikujaribu, lakini si kujaribu. Ni kutenda na tenda.
Thank you, thank you, thank you.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 6, number 7, personal giving or life give offering, life offering.
Ya saba ni yes, so ni ile matoleo ya kibinafsi, kujitoa.
Kujitoa. Praise the Lord.
Ya kujitoa.
There are some people who give themselves to the church, to the work of the church.
Oh, okay. Sasa kujitoa kwako mwenyewe.
Praise the Lord.
Kuna watu wanajitolea.
In some church, in some other churches, denominational churches, there are people who are called monks.
Katika makanisa mengine kuna watu ambao wanaitwa hiyo kwa Kiswahili sijui inaitwaje, monks.
And they separate themselves and they go and live in a certain house, and they live there worshiping God and doing anything else that concerns God throughout their life.
Wanajitenga. Yes. Yes. Yes, katika mashirika mengine ama katika makanisa mengine kuna watu wanajitolea kabisa, wanajitenga na wanaenda wanakaa mahali fulani, wanakaa huko kwa muda mrefu sana.
Praise the Lord. Even here, there are some people who have given themselves to the work of the church.
Na hata hapa kuna watu wamejitolea wenyewe kwa wenye nafsi zao kwa kazi ya Mungu.
They give out their bodies.
Wanapeana miili yao kwa Mungu.
They come here.
Wanakuja hapa.
This place is so clean.
Unaona hapa, unaona hapa hivi, hapa ni pasafi sana.
There are some people who did this work. Praise the Lord.
Amen.
Look at the chairs. They don't have any dust.
Angalia viti.
There are some people who gave themselves to that work.
Hamna hata vumbi. Kuna watu wamejitolea kwa hiyo kazi na hakuna analipa.
Nobody pays them. Ama unawalipa mchungaji?
Ama hakuna mtu wamejitoa wenyewe kwa kazi ya Mungu.
Nobody paid them. They have given themselves to the work of the church. That's what we are calling personal giving or life giving.
Hii ni sasa kujitoa nafsi,
Just like Jesus, who gave himself
kama vile Yesu alitoa nafsi yake kwa sababu ya dhambi zetu.
for because of our sins. Praise the Lord. You can give yourself to the work of the church.
Amen. Unaweza jipeana nafsi yako kwa kazi ya Mungu ama mwili yako.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
There's even others who give themselves to go to missions.
Kuna wengine ambao wanajitolea kwa Mungu kwa njia ya kimishonari.
Praise the Lord. And they're not given a salary.
Amen.
Maybe they're given just a certain amount to go to support them in the missions.
Na si kwamba wanalipwa mshahara, hapana, labda tu ni ile upkeep ama ya kidogo tu.
Praise the Lord.
Amen.
All those are ways of giving the church.
Njia hizo zote ni njia ama namna ya kutoa.
Yeah, of giving, yeah. I may not be able to touch all of them because they are very important, and maybe there are things I would have wanted you to know.
Ya, namna ya kutoa.
But at the moment, I would like to talk about tithe.
Yeah, so huenda sitaweza kuzungumza haya yote, lakini kwa sasa nitazungumza kuhusu fungu la kumi.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can I give a few other reasons why we give?
Wacha nipeane sababu zingine chache kwa nini tunatoa.
Praise the Lord. I want to go back to one of them, the first one, because I want to give you some scriptures which you read later on.
Nataka nirejelee chache juu nataka nipeane ile maandiko
Number one,
ya kwanza ni
giving is a form of worship.
so kutoa matoleo ama tunatoa kwa sababu ni kitendo cha kuabudu Mungu.
I've gone back there because I want to give you some scriptures. Hebrews chapter 7, Hebrews chapter 7,
Nimerudi nyuma kidogo. Hebrews Waibrania 7 kuanzia 1 hadi 5.
verse 1 to 5. You read later, just like
Utasoma baadaye tukishaenda tusomee.
be a Berean. Be a Berean.
Uwe kama kanisa la Berea.
Number two reason why we give all, through all these givings that I've just mentioned.
Ya pili ni kwamba
It is our responsibility as believers to fund and finance the church.
yes, so ni jukumu letu kama Wakristo kufadhili shughuli za kanisa.
Praise the Lord.
Amen.
It is biblical.
Bwana yeah, so hiyo ni Biblia
It is biblical. It is not the making of our pastors.
na sio amri ya pastor
It is not the making of our elders.
na sio kwa sababu ya elder ama wazee wa kanisa, si uamuzi wao.
Praise the Lord. It is biblical. That is Malachi chapter 3 verse 10.
Hiyo ni msingi ya Biblia.
Number 3,
Na ya tatu ni kwamba
it helps to support the servants of God.
inasaidia huduma ama watumishi wa Mungu.
To support the servants of God.
Yeah, so kusupport. Ndio, inasaidia watumishi wa Mungu.
Yeah. Luke chapter 8, you read it later on. Luke chapter 8, verse 1 to 3.
Hiyo ni Luka 8 kuanzia 1 hadi 3.
You can combine this with 1 Corinthians
Unaweza kutanisha pamoja na ile ya na Corinthians wa kwanza Wakorintho wa kwanza 9
chapter 9, 1 Corinthians chapter 9, verse 13 and 14.
kuanzia 13 hadi 14.
You read this on your own.
Utasoma baadaye.
Reason number 4 why we give all this, we have all these givings.
Sababu ya nne kwa nini tunapeana matoleo kanisani
It's a way of acknowledging that all that we have belongs to God.
ni njia moja ya kutambua ya kwamba yote ambayo tunayo ni za Mungu.
We are just managers or stewards.
Sisi tu ni walinzi. Sisi ni walinzi tu, tunatunza tu, watunzaji.
Yeah, watunzaji. We are just managers or stewards.
Sisi tu ni stewards ama managers, ni watunzaji tu tumepewa.
Waangalizi.
Waangalizi.
Exactly, waangalizi.
Asante, waangalizi neno nzuri, thank you.
Psalms 24,
Zaburi 24
verse 1.
kuanzia 1.
Hii inaelezea vizuri sana that we are just what we own, everything that we own, we have. Anything that we own, anything, whether it is land, whether it is a house, whether it's money in the bank, it all belongs to God.
Chocho. Yes, so hiyo ni inaeleza vizuri ya kwamba chochote ambacho tunacho, iwapo kama ni shamba, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, chochote kile kama ni pesa ambazo ziko kwa bank, zote ni za Mungu.
Pesa ndani ya bank, all this belongs to God. We are just managers.
Sisi ni waangalizi tu.
That is Psalms 24 verse 1. You can combine that with Haggai 2 verse 8.
Yes, Zaburi 24 kuanzia 1 na pia Hagai
Number 5, Haggai chapter 2 verse 8.
ngapi? 2 kuanzia 8.
Number 5, it's a way of expressing our thanks, faith, and trust in a faithful God.
Ya tano ni that is powerful, eh? So ni njia moja ya
To express our thanks.
yes, njia moja ya kuonyesha asante yetu kwa Mungu, shukrani kwa njia ya uaminifu
Yes. In a faithful God.
ya kwa njia ya uaminifu kwa Mungu ambaye ni mwaminifu.
In the same Malachi chapter 3, verse 10 to 12, God then says what?
Kwa Malachi, hapo Malachi Mungu anasemaje?
He says, if I may paraphrase, try me.
Linasema hivi ya kwamba unijaribu.
Try me.
Unijaribu.
I don't know, many of you, when you are young,
Sijui wengine wetu wakati tulipokuwa mdogo, wavulana kwa wasichana,
boys and maybe girls, in my case, we used to do a line.
kama wakati wake, hata wakati wangu tulikuwa tukichora laini, tulikuwa tunachora laini
A line. And we would tell the other one, cross this line, and you see, you know who I am.
na tungemwambia mwenzangu, hebu pita hii laini, jaribu pita hii laini, utajua mimi ni nani.
Cross this line, and you know who I am.
Jaribu tu, ukipita laini utajua mimi ni nani.
Others put saliva here.
Wengine wanatia
And told the other one,
wanatemea hapa mate, wanatemea.
try to rub this saliva here, and you know who I am.
Hebu jaribu mate haya na ujue mimi ni nani.
Yeah, exactly.
Jaribu tu kukausha.
That is what God is telling the church. He's telling each individual,
Hapo ndio Mungu analiambia kanisa, unijaribu na uone
try me and see if I cannot open the floodgates of heaven
kama sitafungua malango ya mbinguni na kumwaga baraka
and pour down blessings that will not be able even to handle.
ninye hutaweza hata kuhifadhi ama kubeba.
Praise the Lord.
Amen.
Why don't we take that challenge
Kwa nini uchukue hiyo?
and see what he is going to do?
Kwa nini uchukue hiyo jaribio yenye Mungu?
Remember we read about Matthew chapter 23 verse 19, if I remember.
Kumbuka tulisoma Mathayo 24 Numbers 23 kuanzia 19.
Matthew, not Matthew, Numbers chapter 23 verse 19, where he says, I am not a man
Mahali anasema kwamba mimi si mwanadamu,
that what I have said I can go back on my words.
kwamba kila ambacho nimesema nitarudia.
There's some people who say, and see if I'm going to eat my words.
Yes, kuna watu wanasema na bado wanarudisha maneno.
Yeah, I cannot eat my words. You can go, that's going back on what you have just promised.
Yes, siwezi kurejelea maneno yangu, kila ambacho nimeahidi sitagairi, sitagairi.
Praise the Lord. Yeah, God is saying he cannot because he's not a man.
Yes, kwa kwamba Mungu hata si mtu wa kutubu, anasema kitu tena anasema kwamba sorry.
He is not like us. I may promise my brother here something, and then when I go, I say, I promise him all that money.
Yeah. Yes. Sio kama mimi ya kwamba nisamwambia nitaahidi jambo fulani, baada ya sorry sikuweza kufanya hivyo.
I slap the money just like,
Ama ile pesa nilikuwa nimeahidi nimetoka sehemu na ile pesa.
Ananias and his wife,
Kama ile Ananias
and take a certain amount which we did not agree.
na bibi yake. Na kuchukua sehemu. Yenye hatukubaliana nayo.
Praise the Lord.
Hapana.
Therefore, let us take God's challenge.
Kwa hivyo waje tuchukue ile challenge ama tuchukue Mungu kwa neno lake.
And because He's a faithful God,
Na kwa sababu ni Mungu ambaye ni mwaminifu.
and look up at Him, whether He's going to work on His words.
Na mtazamie yeye kwamba atafanya neno lake.
Which He Himself says, try me.
Na yeye mwenyewe alisema unijaribu.
Praise the Lord. Let us try Him, my dear brother, my dear sister.
Unijaribu. Waje tujaribu huyu Mungu.
My dear sister, try Him.
Dada yangu, ndugu yangu.
My brother, try Him.
Yes, jaribu huyu Mungu.
Praise the Lord.
Jaribu yeye, uone kama atafanya hivyo.
Let us try Him.
Waje tujaribu Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
And reason number, that was reason number 5, now reason number 6, why we have all these givings that I've just mentioned, is it helps us.
Hii ilikuwa ni sababu ya tano. Sababu ya hii mambo yote ni kwamba yanatusaidia.
It helps us to love money. My brother, do you love money?
Oh, inatusaidia kupenda pesa.
Praise the Lord. It helps us to love money.
Inatusaidia kupenda pesa.
Because there's nothing you can do without money.
Sababu hakuna kitu unaweza fanya bila pesa.
Even preaching this gospel, we cannot if we don't have money.
Hata kuhubiri injili hii huwezi fanya bila pesa.
Therefore, we have to have money so that we may work for it and be able to Cater for ourselves and cater for God's work.
Tunahitaji pesa ili kwamba kutimiza mahitaji zetu na pia mahitaji ya Mungu.
Praise the Lord. In fact, although I did not put those because there are so many references on this, God, Jesus in the New Testament,
Mungu katika
in the New Testament, Jesus in the New Testament,
Biblia, okay, Yesu katika
Agano Jipya, spoke more about money than anything else.
Agano Jipya, Yesu katika Agano Jipya aliongea kuhusu pesa zaidi ya mambo mengine.
Praise the Lord. More than anything else, more than even salvation in the New Testament.
Zaidi ya mambo mengine yote aliongea kuhusu pesa.
Praise the Lord.
Katika Agano Jipya.
Money is good.
Pesa ni nzuri.
It's only some people who say money is the root cause of all evils.
Ni vile
It depends on how you are going to use it.
watu wengine wamesema tumeambiwa lazima kwamba ati pesa ni chanzo ya uovu wote, lakini inategemea vile unatumia.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 7.
Amen. Ya saba, na wengine wanasema ni sabuni ya roho.
Yes. Praise the Lord. Hallelujah.
Number 7.
Number 7, it helps us support one another in times of need. Just like with the way I mentioned there before.
Matoleo ama pesa zinasaidia pia ili kusaidia sisi kwa mahitaji yetu sisi wenyewe kwa wenyewe.
It helps us support one another in times of need.
Inasaidia ili tusaidiane katika mahitaji yetu ya hapa.
You people, some maybe some others were not here.
Sisi labda wengine hawako hapa.
You supported my wife to undergo a transplant.
Yes, tulimsupport na bibi yake wakati alikuwa anapitia hiyo transplant ama upasuaji wa figo.
Is that number 7? Is that number 7 here? It helps us support one another in times of need.
So inasaidia ili pesa, matoleo inasaidia kusaidia mahitaji sisi wenyewe kwa wenyewe wakati wa hitaji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You people who are here gave a lot of money,
Nyinyi ambao mko hapa mulitoa pesa nyingi sana, mkatoa pia maombi yenu kwa sababu ya ile upasuaji ya bibi yake.
gave a lot of prayers. Praise the Lord. Yeah, I thank you for that.
Alifanywa transplant ya
I thank you for that. Number 8.
Na ni asante kwa sababu ya hiyo.
Number 8, it helps us to extend our support to the vulnerable.
Na ya nane ni kwamba yes, matoleo inasaidia ili kwamba tuendeleze support yetu au usaidizi wetu kwa wale ambao hawana namna ama wahitaji zaidi.
Exactly. Don't you do that here? We do it there.
Si mnafanya hapa hivi huko kwao Karagita wanafanya.
Even when we are approaching Christmas, people bring bundles of ungano, bundles of ugari, others bring clothes, and then there are specific people who are given to give out this to the vulnerable in outside there.
Ikifika wakati wa Krismasi, si mnafanya hivyo?
They come to the church and they are giving.
So huko kwao ikifika ikikaribia Krismasi ama Krismasi hapo wanajitolea, wengine wanaleta ngano, wanaleta nini.
This is very good, brother.
Hata kwetu hapa tunafanya hivyo elder.
That is to support the vulnerable.
So hiyo ni njia moja ya kusaidia wale ambao hawana namna.
My time is running out. Let me touch on tithe briefly. I will leave all the others.
So muda unayoma, waje nigusie fungu la 10.
My time. These others, hizi zingine ni nzuri sana kama kungekuwa na muda, lakini wacha nigusie tu. Let me touch on tithe briefly.
Zile zingine ni muhimu sana kama inahitaji time, lakini kwa leo waje nizungumzie mambo ya fungu la 10.
Tithe. Tithe is 10% of everything that we have.
Fungu la 10. Fungu la 10 ni hivyo tu, ni 1 kwa 10.
10% of everything that we have, or anything that we earn.
Ni 10 kwa 100, ni 10 kwa 100 ya yale ambayo unayo ama umebarikiwa nayo
And our earnings.
na
Our earnings, in other words.
mshahara wetu.
Praise the Lord.
Amen.
And it's given to support the clergy, the church, and its work.
Na zinatolewa ili kusaidia wahubiri, wahubiri, kanisa na kazi zake, kazi ya kanisa.
Ya wahubiri, the church, and its work. That is tithe.
Hiyo ni tithe.
I repeat again. It is we give, in other let me say, we give the tithe
Narudia tena, tunapeana fungu la 10 ili kusaidia
to support the clergy. Praise the Lord.
wahubiri na kanisa, sababu kuna mambo ambayo tunahitaji hapa, hata hii speakers hii, mambo yote,
And the church. Because there's things that we need here. Things like this ones, keyboard, everything, all this. And its work, the work of the church.
na kanisa na kazi ya kanisa.
Let me tell you, my brother, tithe is compulsory.
Waje nikwambie ndugu yangu dada, fungu la 10 tithe ni lazima,
Not like the others. If I would
Matoleo yale mengine.
If I would have talked about them,
Kama ningepata nafasi niongee kuhusu yale mengine,
they give us a room. They give us room
matoleo yale mengine inapeana nafasi
to give what you want.
Ya kupeana kila ambacho kulingana na uwezo wako au chenye unataka, lakini fungu la kumi ni lazima.
But this tithe, but tithe is compulsory. Praise the Lord. And every believer ought to give the tithe.
Yeah. So kila mwaminio ni lazima atoe fungu la kumi.
Who is worthy to receive the tithe? It's a question I'm asking.
Kuna swali hapa, nani anastahili kupokea fungu la kumi?
A rhetorical question, a rhetorical question which you don't want an answer from me because I'm going to give the answer.
Ni swali.
The tithe is only supposed to be given to the pastor,
Fungu la kumi ni inatolewa kwa to the yes, fungu la kumi inatolewa kwa yule ambaye anakulisha kwa neno, ambaye sasa huyu ni pastor.
to the person who feeds you. Praise the Lord. I remember some times back
Ninakumbuka miaka ya nyuma
when we are not grown in faith,
wakati tulikuwa wachanga sana kwa imani, hatukuwa tumekuwa sana
and people like
na watu kama Pius Muiru,
Pius Muiru, Teresia Wairimu,
Teresa Wairimu na wengine.
and others. These people sometimes we use, when the pastor was preaching here, we were asking ourselves, why doesn't he finish quickly so that we go and listen to Muiru after service?
Hao watumishi wa Mungu wakati mwingine yeah, so tukiwa kanisani tulikuwa nasema, hey, si pastor amaliza haraka sana twende tusikize Pius Muiru na wengine wakihubiri.
Muiru, Pius Muiru. Do you know there's even times when we used to take our tithe to them?
Unajua kuna wakati mwingine tulikuwa tukipeleka fungu la kumi kwao.
There are times when we use, sometimes at Australia, I was at Australia around 2 or 3, yeah, 2 or 3, up to 2, 2 or 3.
Kuna wakati miaka ya 2 or 3 hapo tukiwa Oserian,
We even used to go for their cashiers in Nairobi.
tulikuwa tukienda hata kesi zao huku Nairobi, kutoka Oserian huko Kasarani,
Kasarani. We used to make to combine a group.
tulikuwa tukijikusanya vikundi vikundi
In fact, led by an elder.
ikiongozwa na mzee wa kanisa.
And we go up to Kasarani
Tukaenda hiyo kikundi mpaka Kasarani huko
to go and listen to the people preaching of Teresia Wairimu.
kwenda kusikiza mahubiri ya Teresia Wairimu evangelist.
And we used to give our tithe there.
Tulikuwa tukipeleka fungu letu huko, na tulikuwa tunafikiria kwamba sio,
We thought it was not wrong. But later on, we realized we were doing very great mistake.
tulikuwa tunafikiria kwamba ni sawa, si mbaya,
If because we are supposed to give to the servant of God who feeds us on a daily basis.
kwa sababu inatubidi sisi tupeane fungu la kumi kwa mtumishi wa Mungu ama pastor mwenye anatulisha kila wakati.
Praise the Lord.
Amen.
Therefore, it's not supposed to go anywhere else.
Kwa hiyo haistahili kupelekwa kwingineko,
But to the servant of God, he is supposed to receive it.
ila kwa mtumishi wa Mungu yule ambaye anakulisha kila wakati.
Oh, time is rushing out.
Oh, muda unayoma.
Number two, question number two, quickly. From what thing should it be given?
Swali la pili ni
Where should we give this tithe? Where should we give it from?
where?
Where should we give it from?
Oh, so fungu la kumi tupeane wapi?
In fact, this was answered in Leviticus 27, 32, 34.
Ili imejibiwa na Leviticus.
Yeah. That is from all the things, if I may,
Leviticus 4 verses
that is 27 verse 30 and 34.
27 verse 32 to 34.
34. In our case now, it includes our personal income or earnings.
Kwa hali yetu sasa kwa
Because you may ask, where should we take the tithe from? Number one is from our personal tithe, personal income or earnings.
So yes, ya kwamba fungu la kumi inatolewa wapi? Inatolewa kwa yale mshahara ama mapato yako.
Very correct, my brother.
Mapato.
Number two, it is supposed to be given from farm produce.
So ya pili kwamba inatoka kwa mazao ya shamba.
Praise the Lord. And number three, from domestic animals.
Amen. Ya tatu ni kwamba fungu la kumi inatoka kwa wale wanyama
Nyumbani.
wa nyumbani.
Chicken, goat, sheep, cow, all this.
Kama mbuzi, ng'ombe,
10% of them.
10%. Yes, hiyo kumi 10 kwa mia, 10 kwa mia.
Praise the Lord. You may sell that chicken, and the 10 chicken may bring the money here.
So kama ni 10, kama ni 10 umehesabu sasa 1 2 3, fika 10, moja leta hapa hivi.
Or even bring a live chicken. The chicken has three legs, count the number of legs.
Kama ni mayai, kama imetaka mayai umehesabu.
10, 10 one. Either you sell it, you bring the money, or you bring it here, the egg itself.
Kama ni mayai unahesabu upange hapo hivyo 1 2 3, ya 10 leta hapa kanisani.
Praise the Lord. Therefore, the 10% should come from personal income or earnings. I go back.
So mapato
From farm produce
inatoka ya kwamba mazao ya shamba na wanyama wale tunafuga nyumbani.
and domestic animals. Suppose we are unable to give due to certain circumstances.
Iwapo hutaweza kutoa kwa sababu ya sababu fulani yasiyoepukika,
Praise the Lord. Maybe you had somebody in hospital, and this was the only money remaining. You just say, let me take this time. Go pay the bill in hospital. I'll going to refund it.
labda una mtu ambaye ni mgonjwa na pesa ile unazo ni hizo hizo tu, ukasema niende hospitali nilipe,
Or your son or daughter has been chased from school. You don't have any other money. You see, let me just use this tithe so that I may pay the school and then I'll pay it back. I mean, I'll give it back to the church later on.
ama binti wako ama kijana wako amefukuzwa nyumbani juu ya school fees, akasema hey, wacha nitoe hii pesa nipe hiyo tithe, ile fungu la 10 nilipe, nitarejesha baadaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a fine here.
Hapa kuna ile
Fine. Penalty.
penalty,
I don't know whether you know that.
Inaitwa kwa Kiswahili penalty.
If you're a good scholar of the Bible, you know there is a penalty.
Ni faini.
There is a penalty. There's a penalty.
Ni faini. Kuna hapo kuna faini.
You used it to pay school, you used it to pay
Ulitumia fungu la kumi
because you had no other money.
ukalipa pesa ya shule.
When you are coming back to give to the church the same amount, the same money, there is a penalty.
Wakati ukikuja kupeana pesa zile zile kwa kanisa, kuna faini juu yake.
And I think God put it that way so that you may not use it.
Nadhani Mungu alifanya hivyo ili uondoe hiyo majaribu ya kutumia.
Because you know where there is a punishment, or punishment or penalty,
Mahali pale mahali kuna faini, kuna uwezekano ya kwamba utaepukana nayo.
you are likely to avoid. Maybe God wanted us to avoid that fine
Labda Mungu alitaka ili si tuepukane na hayo,
so that it may be given the way it is supposed to be given
ili tupeane fungu la kumi kwa njia ambayo ni sawa sawa vile imepangwa kwa wakati unaofaa.
and at the right time. Allow me, Pastor, to
Unikubalie pastor.
from verse 27, chapter 27, where you want to see where the fine is or the penalty. Chapter 27, verse 31, Leviticus
Leviticus. Yes, 27 verses.
31.
So 27 kuanzia 31.
Biblia inasema hivi: tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Ataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatambadili. Na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu.
My brother, did you read verse 30, 30, 30, 30, yeah, 30, 30, yeah. Verse 30.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Sehemu ya tano.
Juu yake.
Umesikia? Have you heard that?
Unasikia?
Yes.
If it happens kwa bahati mbaya nitumie kwa sababu ya jambo fulani na halistahili, and it is not, we are not, I'm not supposed to use it.
Sasa iwapo umetumia tu, yes, iwapo tu umetumia fungu la kumi kwa sababu fulani tu,
When I am bringing it back,
wakati unakuja kulipa ama
I must add 5% of it.
lazima, kama ni mimi sasa Joel, lazima nitoe sehemu tano niongeze.
That's the penalty God put.
Hiyo ndio faida ambayo
So that we may not use the tithe because it belongs to his house.
Mungu ameweka ili usijaribiwe ama usitumie fungu la kumi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Muda wangu umeisha, lakini mchungaji niruhusu tu 5 minutes.
Muda umeenda, naomba dakika 5. Okay, ameruhusiwa. Thank you.
Maanake hii ni ya muhimu sana. Shika hii.
Hii ni muhimu sana.
Hii karatasi nimepea, this paper that I've given now my brother here was mine.
Okay, sasa hii ilikuwa ni
Some, it's my payslip. I want to use my payslip because I don't care, I don't mind about my salary now because I don't earn
payslip yake real. Ilikuwa ni payslip yake nyakati hizo. Sasa sitajali sababu ilikuwa ni mshahara ya miaka iliyopita.
during those years back.
Kwa hivyo Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I'm asking this last question.
Ninauliza swali hili.
On what should we calculate our tithe? And that's the biggest mistake that we make.
Hesabu yetu ya fungu la kumi tuna Aha.
On what should we calculate it?
Cross.
Yes.
Very good. There's some people talking about gross here. Let's listen to this one.
Aya, kuna ile yani ujumla, pesa yote ile mapato yako ujumla,
Maybe some of us do not know.
labda wengine wetu hawatujui.
My brother, I was earning something here some years back. Kasi,
So kuna kitu alikuwa na ndio hii.
teachers work and pastors work. If it does not come from here, you cannot work, you cannot do it because the pay is so little.
So kazi ya walimu alafu na kazi ya pastor, wachungaji.
Wachungaji. Isipokuwa wale wa siku hizi wakora. Wachungaji wa siku hizi wale wakora mnawajua. Hawa wetu.
Ijapokuwa siku hizi kuna watu sio wetu hapa hivi, eh. Kuna watu wengine ambao wameongeza ukora.
Hawa wana mapesa. Praise the Lord. Lakini hawa wetu, these hours plus teachers, kama ingekuwa ni hizi hawangefanya, wangetafuta kazi nyingine wafanye.
Lakini hao wetu pamoja na walimu
But it comes from here.
Kama ni huduma, kama ni kuhudumu kwa sababu ya pesa peke yake, Hawangekuja hapa hivi.
Teaching comes from here. Preaching comes from here, not from here.
Because mahubiri inatoka kwa moyo.
Praise the Lord.
Just like, okay, kama vile pia kazi ya kufunza ya walimu pia inatoka kwa moyo.
Praise the Lord.
Si kwamba wanafanya kwa sababu ya pesa. Bwana asifiwe.
That time, some 10 years ago, I was earning my basic salary, waambie tu kuna shida.
So nyakati hizo takriban miaka 20 iliyopita, miaka 20, miaka 10 iliyopita, basic salary Alikuwa na ani
How much was I earning? Ah, waeleze hii mambo ya hii iliisha.
niseme haya, okay, amepata ruhusa niseme basic salary 52,308.
Don't worry. Basic salary. They also giving me house allowance, although I was living in my own house. How much?
Haya, walikuwa wanapeana house allowance ama pesa ya nyumba ilikuwa ni 16,500.
They also giving me transport allowance because I was using my vehicle from home to town.
Kulikuwa na pesa ya
I retired finally in town after working for 10 years in town.
Kuna pesa ya usafiri transport hapo inaitwa commuter allowance ilikuwa ni 8,000.
Yeah, transport, yeah. 8,000. Total earnings.
Total earnings, mapato yote kwa ujumla ilikuwa ni 76,808.
And then down there are some negatives, minus, minus.
Hapo chini sasa kuna vitu vingine ambazo zinatolewa tolewa.
WCPS contribution, how much?
Ilikuwa ni 1046 and 15 cents.
And Nakuru Teachers Welfare,
Welfare ilikuwa ni 400.
pay as you earn,
Ilikuwa ni 15,425 and 75 cents.
NHIF wakati huo sio SHA, how much?
NHIF ilikuwa ni 1400.
Total deductions,
Ilikuwa ni 18,276.
net pay, 50,
18,271 and 9 cents. Net pay 58,506 and 10 cents.
net pay, 500. Correct. Now, where should I calculate my earnings? Is it from total earnings 76,808 or the net pay, what I'm going to get from the bank, 58,506?
Je,
Let this one be answered now.
swali ni hili, inanipasa mimi nipige hesabu ya fungu la kumi kutokana na ile pesa ya ujumla, mshahara kwa ujumla, ama baada ya kutolewa ile matoleo inatolewa tolewa ile mabaki.
He said we are learning. At 76 or at 58? Where?
76.
Very correct. At 76.
Yes, 76,000.
If I'm to give during those days, I was supposed to calculate my tithe from 76.
Yes, kwa ujumla yote ni 76,000 kabla ya kutolewa chochote kile.
Because somebody may ask why, and there's some deductions here. All this money that has been deducted here is mine.
Yaani, mtu anaweza uliza kwa nini na kuna pesa zimetolewa tolewa hapo hivyo.
Praise the Lord.
Sababu ni kwamba zile zimetolewa pia ni pesa zangu.
For example, the NHIF, during my patient, when she was inpatient, They paid 500,000 for me.
Kwa mfano, Kwa mfano hii pesa ya hospitali inaitwa NHIF, wakati ni kama nimekuwa mgonjwa nimelazwa, ilikuwa nalipwa 500 shillings.
Yeah. 500,000, elfu mia tano.
500,000 kugharimia matibabu.
Praise the Lord. Also, teachers welfare is my money.
Pia ile pesa ya matoleo ambayo ilitolewa ya mwalimu pia ni pesa zangu.
Because I got it when I retired, and they use even to also contribute towards my welfare when I had issues at home because of the sickness.
Yes, so kwa sababu hiyo matoleo ya mambo ya welfare ilisaidia hata baada ya kuretire.
WCPS was returned to me when I retired.
Pia hii ingine pia inaitwa WSS pia ilirudishwa baada ya kuretire, ikarudishwa kwa hivyo ni pesa yake.
Therefore, you find that much of this money is yours.
Utakuta kwamba pesa hizi zote ni zako ama ni zake, zilikuwa zake.
Therefore, calculate your tithe from the gross and not from the net.
Sasa pesa ya fungu la kumi unapiga kutokana 10%, moja, 10% kutoka na hiyo ujumla mapato yako yote.
Muda mchungaji, si umeona niguze hiyo wanabiashara. Niruhusu. Asante. Nisiwache niseme tu wale wameajiriwa, niwache wale ambao wanafanya biashara.
Okay. Wacha ni
This one I got it from a business person. Nilienda kwa mtu dukani, a church member, and we discussed about how does he give, and he gave me this one.
Aya, sasa hii ilikuwa ni mwenye ameajiriwa. Sasa hapa ataongelea mwenye ni mfanya biashara.
Business record.
Hii ni businessman, mtu wa mfanya biashara.
I'm winding up with this. I'm finishing with this, and then I return the meeting to our pastor.
So atamaliza na hiyo. Hii ni hesabu ya fungu ya mtu wa biashara.
Pastor.
Alimtembelea akamhoja, akaongea, je, wewe unatoa fungu la kumi aje?
Yeah, and he told me if I use, the money starts business is called capital.
Sorry, akamwambia
He told me if I happen to start my business with 10K as capital,
so alianza biashara yake na 10,000 na hii ilikuwa ni pesa hii ya kuanzisha ya kuanza biashara.
and at the end of the week, I had gotten a profit of 5,000.
So iwapo nimeanza 10,000 na baada ya wiki moja ikawa amepata
Yeah. Profit.
faida 5,000.
Tano. That's the first week.
Hiyo ni ya kwanza.
He did some other things with his money and returned a capital of 8,000.
So akafanya vitu vingine, so akatoa ya 8,000.
Akatoa, akarudisha capital
Akarudisha capital ya 8,000, akarudisha kwa biashara.
into business, yeah.
Kwa biashara.
And during the end of that week, he got a profit of 3,000.
Na baada ya hiyo wiki akapata faida ya 3,000.
That week,
Wiki ya tatu
he had other things he was doing with the money.
akafanya tena shughuli zingine ya biashara.
He only returned into the business to 5,200.
Alirejesha kwa biashara
5,200.
5,200.
Then he got a profit of 2,000
Akapata faida ya 2,000 baada ya wiki moja.
at the end of the week. Fourth week, that is the end month,
Wiki ya nne ambayo sasa ni mwisho wa mwezi,
he returned into the business
alirudi kwa biashara, alipata
18,000. You know, he returned capital.
kama tu ile pesa ya kufanyia biashara,
Because he knew it is the end month now, there are people who can buy.
sababu alijua ni mwisho wa mwezi, sasa watu wengi sasa watanunua,
Yeah, he invested 18,000
akarudisha 18,000 kwa biashara
and got a profit of 8,000.
na akapata faida ya 8,000.
Now, when I calculated that with him, the capital that he had used was 41,200.
Nataka tufanye hesabu hizo zote. Ile capital yote ametumia kwa hii kipindi chote ni 41,000 na shilingi 200.
41,200. 200. The profit was 18,000.
Ujumla ya ile faida alipata ilikuwa ni 18,000.
Was 18,000. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
My question is, where should he calculate his or her 10%?
Swali langu ni hili.
Is it?
Je,